9号入住雷神山医院，到今天。
Wazazi na ndugu wa wanafunzi raia wa Pakistan walionekana katika picha wakishikilia simu za mkononi wakiwasiliana na wapendwa wao wakati wa maandamano hayo mjini Islamabad, huku wakibeba mabango yaliyokuwa na ujumbe wa kuishinikiza serikali yao kuingilia kati. Idadi ya waliokufa imeongezeka na kufikia watu 2004, huku wengi wa waliokufa wakiwa ni wakazi wa jimbo la Hubei lililopo katikati mwa China, ambako virusi vya korona vilijitokeza mwanzo Disemba kabla ya kusambaa na kuwa tatizo la kitaifa. Hadi sasa walioambukizwa wanakadiriwa kuwa 74,185. Katika taarifa za kila siku, Tume ya Taifa ya Afya inaonyesha kuwa kuna maambukizi mapya 1749 kwa nchi nzima, idadi ambayo ni ndogo zaidi kutangazwa kwa siku tangu kuanza kwa mwezi Februari. Nje ya eneo hilo ambalo ni kitovu cha virusi vya korona, kuna maambukizi mapya 56 tu, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa kumekuwepo kupungua kwa maambukizi hayo kwa siku ya 15 mfululizo.
现有确诊病例57805 例，其中重症病例11977例，累 计 治愈出院病例14376 例，累计死亡病例2，其中重症病例11977例，累计治愈出院病例14376 例，累计死亡病例2004例。
Kwa sasa kuna watu 57,805 waliopatikana na maambukizi ya virusi, na kati ya hao 11,977 wamepona, na kuna jumla ya watu 14,376 waliotibiwa na kupona na kuruhusiwa kutoka hospitalini. Vifo ni 2004 vilivyotokana na virusi hivyo vya korona.
Utafiti uliotangazwa na maofisa wa serikali ya China unaonyesha kuwa wagonjwa wengi wana kiwango cha chini cha ugonjwa, na maafisa wa afya wameeleza kupungua kwa takwimu za maambukizi mapya kuwa ni ishara kuwa ugonjwa sasa umedhibitiwa. Rais wa China Xi Jinping katika mazungumzo ya simu na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema hatua zinazochukuliwa na China zinaonyesha matokeo ya wazi. Hata hivyo, Shirika la Afya Duniani WHO limetoa tahadhari kuwa ni mapema mno kutoa kauli iwapo kupungua kwa maambukizi kutaendelea.